Kampuni ya ulinzi ya binafsi, tumebaini kwamba kuna makampuni ya ulinzi binafsi yanayotumia silaha ambazo sio rasmi. Kwa maana kama nasema sio rasmi kwa sababu gani? Wanatumia rifle, shotgun greener, magobole katika kulinda miradi, katika kulinda mali za watu binafsi. Sasa jeshi la polisi tumefanya ukaguzi wa makampuni hayo, tumebaini kwamba silaha hizo hazitakiwi kutumika katika utendaji wa shughuli za ulinzi. Silaha inayotakiwa kutumika hapa ni shotgun pump action. Kwa hiyo wamiliki wa makampuni ya ulinzi wanaotumia silaha hizi ambazo nimesema gobole, rifle, shotgun, greener, wafanye utaratibu wa kuisha silaha zao kabla hatujachukua hatua. Na hatua ya kwanza ni kufuta kampuni ya ulinzi. Tarehe 30 kama mtakumbuka ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ndani ya Nchi, Mheshimiwa Boniface Simbachawene alitoa maelekezo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa watu wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha katika ofisi za mitaa, ofisi za serikali za vijiji, ofisi za serikali za kata, ofisi za polisi kwa hiari. Na zoezi hilo litakuwa lianza tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu kuisha tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu. Zimebaki siku 18 kwa sababu leo tarehe 12. Zoezi hilo kusalimisha silaha liishi. Kwa hiyo baada ya tarehe hii kuisha tarehe 30 mwezi wa 11 tutafanya msako kupitia taarifa zote za kiintelijensia kwa watu wanaomiliki silaha hizo.